Simba pale wana magolikipa lukuki, maana ni wengi. Sasa miongoni mwa makipa walionao sitaki kumzungumzia sana Lakred, lakini najua yupo Aishi Salum Manula, yupo Hussein Abel, yuko Ali Salim pamoja na Pinpin Camara. Wanasema mpira wa miguu wakati mwingine huenda sambamba na bahati, haijalishi jinsi mlivyosajili na vyovyote vile, lakini bahati. Wanarudi kwenye swala la bahati. Kama hana namba kwenye klabu ya Simba hawakatai, lakini mbona timu ya taifa anacheza ni Ali Salim. Sasa wanaamini na kusema kwamba Ali Salim amekuwa na bahati na hizi mechi za dabi, anapokuwa langoni Simba inakuwa salama. Kwa nini Simba wasimwamini Ali Salim Katoro? Sawa, hawakatai, Pinpin ni kipa bora na hata Manula ni kipa mzuri. Wengine wanasema Manula alikuwa tukatoka kwenye ugonjwa ndiye maana pengine akatunguliwa zile tano, lakini kwa dabi ni bora kabisa. We, hizi nafasi za goalkeeping unazizungumziaje ukianza na upande wa Yanga, safu yao ya ulinzi pale golini na mpaka Simba, kwa swali niliyokuuliza, tukirejea kwenye neno mpira ni mchezo wa bahati na Ali Salim akipigiwa chapuo,
Ali Salim bado hajafikia hiyo level ya kumweka kwenye,
ndio maana wanazungumzia bahati.
ndio maana nasema kwamba hajafikia kwenye hiyo level ya kumweka sawa na Aishi Manula, hajafikia level ya kumweka sawa na Djigui Diarra, hajafikia level ya kumweka sawa na Pinpin, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo anatengeneza career yake ya mpira. Kwa hiyo kumweka kwenye list ya dabi labda kuna dharura.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Labda itokee kuna dharura, Pinpin anaumwa, Aishi Manula ana changamoto. Ndivyo ambavyo anacheza kwenye timu ya taifa kwa sababu fitness ya Aishi Manula bado.
Yani ni kama bado kwenye national team kuna changamoto.
Yes, yani bado kuna changamoto. Kwa hiyo ndio maana yeye anapata nafasi ya kuanza. Ingekuwa Aishi Manula ni mzima kamili, huwezi kumkuta Aishi Ali Salim anadaka. Sio kwamba ni mbaya na wala sio kwamba namkosea heshima.
Okay. Ndio. Ndio.
No, ni goalkeeper mzuri.
Unazungumza uhalisia ulivyo.
Nazungumzia uhalisia wa matukio yenyewe ya kimchezo.
Sawa sawa.
Simba Sports waliwahi kudaka Manyika Junior. Namkumbuka?
Namkumbuka.
Angalia situation ya kumpeleka Manyika Junior kudaka. Ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu tayari kuna changamoto kwenye eneo la walinda mlango.
Ndio.
Though mechi iliisha hajafungwa na watu wakampongeza sana, lakini pressure iliyokuwepo katika eneo la goli ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio. Okay.
Huyu Ali Salim ameshadaka dhidi ya Wydad tena kwenye robo finali nakumbuka.
Ndio. Kadaka.
Si ndio? Kama Yanga dabi kadaka kwenye timu ya taifa amedaka, ana experience ambayo anaweza kuitengeneza kwa ukubwa wake.
Kadaka kwenye Yanga dabi hiyo hiyo. Amedaka, ndio. Sawa sawa.
Kwake ni kitu kizuri zaidi kwa upande wake, na ndio maana hata kwenye timu ya taifa hawezi kuanza Yona Amos ikiwa kuna Ali Salim yupo, kwa sababu wote ni magolikipa wazuri, lakini in term of experience kuliko hawa, kwa sababu ana experience ya michezo ya kimataifa yenye pressure.
Kabisa. Okay. Ila pale Salim ataonekana ni bora kuliko Yona. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kwenye golini kwako kuna Aishi Manula, una Pinpin Camara, una Feruzi, Hussein Abel, una Ayubu, si ndio?
Hussein Abel, una Ayubu Lakred. Ndio.
Alafu una Ali Salim, si ndio?
Ndio.
Nani yuko kwenye ufiti, si ndio? Unaenda kumweka Ali Salim na kati una Pinpin Camara?
Haiwezekani eh?
Huwezi. Yaani ni kitu ambacho utaenda kuriski. Sawa? Huwezi kuwa na daraja la Pinpin Camara ukamweka Ali Salim.
Ndio.
Haiwezekani.
Okay.
Yaani kwa hali ya kawaida tu ili yani tuache sijui masuala mengine.
Yaani tuache siasa.
Yaani hamna kocha wa jeuri hiyo, hayupo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani hata Manula angekuwa mzima vipi, yani yuko kamili vipi, bado Pinpin Camara angedaka.
Angedaka.
Yes. Yaani hata Ayubu angekuwa fiti kwa kiasi gani,
Maana Pinpin lakini ana dabi moja.
hata kama angekuwa na dabi, hana dabi, amecheza ligi kuu tu Tanzania bara hapa, hajacheza dabi.
Aishi ana dabi rukuki.
Kwamba kama mzidi ubora Aishi Manula.
Ubora tunaopima katika engo kubwa. Pinpin Camara ni daraja la Diarra.
Kwani Manula hawezi kuwa daraja la Diarra?
Kwani ni daraja la Diarra. Lakini kwenye Diarra, kwenye daraja si kuna 1 na 2 na 3.
Ndio.
Nini?
Kwa hiyo Manula ni daraja la ngapi kwa Pinpin kama la tatu?
La tatu.
Ah, sio kweli.
La tatu.
Sio kweli.
Ngoja nikwambie.
Sio kweli.
Siku hizi kwenye football model, si ndio? Tunacheza timu watu 11 uwanjani.
Ndio.
Lakini Manula hakupi hiyo kitu.
Okay.
Anakupa watu 10 uwanjani.
Okay.
Kwa nini watu 11? Nenda pale Yanga utamkuta mtu anaitwa Diarra ambaye yeye anahusika kwenye matukio kama center back wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Wakati timu inashambulia, yeye anaonekana kwenye kitovu.
Ndio.
Yaani mipira kina Job wanapiga mipira, ukisikia pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, basi Diarra amehusika kwenye pasi 3 mpaka 4.
Ndio. Ala.
Chini. Yaani pasi ambazo anapiga Yanga kwa ukubwa wake kutokea chini kwenye build up, basi inaanza na miguu ya Diarra.
Ndio. Okay.
Simba the same.
Tangu amekuja Pinpin, pasi ambazo zinaanzia kwa utulivu wa Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, ni kwa sababu ya uwepo wa Pinpin. Ngoja nikwambie kitu kimoja uelewe. Namba 6 wote wa Simba hawako comfortable kupokea mipira.
Okay.
Natural defensive midfielder wa Simba hawako comfortable kupokea mipira. Naanza na Yusuf Kagoma. Ni mzuri kwenye kukaba, kugongana na watu, lakini sio mzuri kwenye kutengeneza build up ya timu. Simkosei heshima. Si kwamba na mdis value.
Yaani hapo kwa ufupi unazungumza uhalisia, ila sio kwamba unamdharau yoyote. Hapana, isinukuliwe hivyo.
Sio mtu ambaye atakupa guarantee kwenye build up ya mpira kupiga pasi comfortable. Yaani zile ambazo zinaweza kumfikia mtu smooth.
Ndio.
Si ndio? Utaikuta hiyo kwa Abdulrazak Hamza, kwa Che Malone, kwa Pinpin Camara kwenye build up ya Simba. Si ndio? Unapokuwa na Pinpin una uhakika wa wachezaji wako ndani 11 wacheze wote. Sababu Pinpin anahusika kwenye mipira ya, kwa mfano, timu inashambulia au mpira ukiwa unaanza, lazima center half atanuke kwenda kulia. Lazima half back four atanuke kwenda kushoto kwenye nafasi ya fullback wa kulia au wa kushoto.
Ndio.
Wakati fullback wa kulia inabidi atembee kwenye nafasi ambayo kukaa na mtu anacheza namba jezi namba 7. Anacheza nafasi ya namba 7. Anasogea mpaka eneo lile fullback wa kulia ambaye either ni Kapombe au yoyote atakayepangwa. Si ndio?
Kaduguda njoo kae hapa Kaduguda.
Ndio mfumo wa mpira. Umenielewa?
Niongezee kidogo hapo ambapo umeongea Peter Passion. Unajua sometime ubora wa mchezaji haupimwi kwenye kuchezea sana mpira, especially katika eneo la goalkeeping.
Ndio.
Leo hii ukimchukua Andre Onana ambaye ana sifa ya kuchezea sana mpira, ukaenda ukafananisha na makipa ambao the same wamewahi kupita, kwa mfano Thibaut Courtois, huwezi ukakompare.
Ndio.
Yaani ubora wa Thibaut Courtois na Onana, lazima Thibaut Courtois umpe ubora wake.
Ndio.
Licha kwamba sio kipa sweeper, lakini ubora ambao anaufanya uwanjani na experience yake aliyokuwa nayo, lazima umpe heshima yake.
Lazima tumpe heshima yake.
Huyu Kamara ukimchukua na Aishi Manula, huwezi ukaweka daraja moja.
Okay.
Manula ni mkubwa kuliko Kamara kwa sababu gani? Experience aliyokuwa nayo Aishi Manula ni tofauti na Kamara. Kamara klabu aliyotoka alikuwa sio golikipa namba 1. Alikuwa chini ya Mohamed Kamara ambaye yupo Singida Black Stars.
Ndio.
Lakini hata ukienda kwenye experience ya kimichezo, michezo ya kimataifa aliyocheza na Manula ni tofauti.
Bado Manula yuko juu.
Manula amecheza michezo mingi ya kimataifa akiwa na Simba na amefika robo finali mara nyingi akiwa na Simba kuliko na Kamara.
kuliko Kamara,
Kwenye michezo ya timu ya taifa Manula ana michezo mingi ya kimashindano akiwa amecheza AFCON 2 kama golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Yes.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ana quality kubwa.
Sijamaliza point yangu. Nilikuwa sijamaliza point yangu. Of course, Aishi Manula, Sijazungumzia issue ya mafanikio.
malizia.
Tunazungumzia ubora.
Ndio
Ngoja nikwambie, mafanikio yanakuja kitimu. Sijui unanielewa vizuri. Tuweke sawa hili. Mafanikio ni issue ya teamwork. Sawa? Lakini individual brilliant performance inategemea mtu mmoja mmoja. Umenielewa? Yaani kwenda AFCON 2 3 ni issue ya teamwork. Sawa? Lakini brilliant performance ni one individual person anafanya ndani ya mchezo.
Kwani hayo Manula hayafanyi.
ndio maana nimesema hivi. Ndio maana nasema hivi, simkosei heshima yoyote. Ila nazungumzia uhalisia. Kwa mfano, Pin-Pin Camara angekuwa ni Mtanzania. Sawa? Angekuwa ni nani?
Mtanzania.
Mtanzania. Yaani yuko hapa Tanzania. Either yuko Yanga au yupo hapa hapa Simba. Na Manula yupo. Si ndio? Unaenda na nani? Tukiacha performance, tukiacha sijui kwenda kwenye mafanikio, yani wote
ila wapo ambao hawajamuona Pinpin Camara kwenye michezo mingi.
Ndio maana nasema hivi.
Manula yupo fiti. Kwa nini siende na Manula?
Manula kwenye ubora wake
yupo fiti.
Lazima niende na Manula.
Kaduguda vuta maiki. Kaduguda vuta maiki bana.
Unajua, ngoja tuzungumze uhalisia. Sawa? Narudia tena. Simkosei heshima Aishi Manula. Ni bonge moja la golikipa ambaye Tanzania tumekuwa naye. Sawa? Lakini kinachomfanya Aishi Manula kuwa wa kawaida mbele ya Diarra, mbele ya Pinpin, si ndio? Ni uwezo wa kuifanya timu icheze wachezaji 11 uwanjani.
Okay, Kaduguda, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwa mama, sogelea maiki basi. Kwanza Kaduguda, wewe unaamini kwenye mchezo wa mpira wa miguu tukitoa mambo mengine kuna bahati hakuna bahati? Wewe unavyoamini mpira ni mchezo wa bahati sio mchezo wa bahati?
Sio mchezo wa bahati,
Ni mpira wa
ni uwezo na ujuzi.
uwezo na ujuzi. Wewe sasa ndo unaikabili Yanga Oktoba 19. Kikosi chako chote cha wachezaji 10 ndani kiache kama kilivyo.
Ndio.
Una makipa kama Pinpin Camara, una makipa kama Hussein Abel, una makipa kama Aishi Manula, Ali Salim na hata Ayubu Lakred potelea mbali. Wewe ili ulione lango lako liko salama kwenye mechi ya Oktoba 19, kama wote wako fiti, wako timamu, unaondoka na nani? Nani utataka akae langoni ili wewe uwe comfortable, urelax?
Mimi nitaondoka na ambaye atakuwa anafanya vizuri kwenye majaribio ya
Ndio tumekwambia ni wote wako timamu.
si manake na mimi nitakuwa nao wote.
Utakuwa nao wote.
Sasa nacho ndio nakujibu. Nitaondoka na ambaye performance yake kwenye mazoezi, kwenye mechi na kwenye uzoefu wa dabi, vyote vitaingia hapo katika kufanya, ndio zitakuwa ni sifa za yupi niende naye.
Sasa mtaje jina, manake tumezungumza hapa wote wako fiti, wako timamu, tayari kwa mchezo. 10 waweke kando, ondoka. Makipa wako bado umeambiwa bado hapa wewe si hatuna kipa. Wewe chagua ambaye unahisi mechi ya leo atakupa furaha. Mtaje jina. Una Ayubu Lakred, una Hussein Abeli, una Ali Salim, una Aishi Manula na una Pinpin Camara. Unaondoka na nani?
Kwanza Kaduguda amewaona wote.
Sasa hapa nikichagua nitakuwa nachagua kwa mapenzi, lakini technically mwalimu hawezi kumchagua mtu kwa mapenzi.
Ndio.
Kuna kuwa na sifa, na wale magolikipa wote nitakuwa naishi nao, wako kwenye timu yake katika mazoezi, uzoefu wa goalkeeper, baadhi ya michezo aliyocheza inayofanana na huu ambao anaenda kucheza kwenye dabi, vyote ndio itakuwa sifa.
Ndio. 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 Kwa hapo utaji jina.
Na hapana.
Ndio maana mimi nasema hivi, unasikia Makoa?
Unaogopa.
Ukitaja mafanikio, si ndio?
Ndio.
Aishi Manula anatakiwa kuanza. Umenielewa? Kwa sababu ana experience na dabi, ana uzoefu wa kutosha, si ndio?
Ndio. Na uzoefu wa muda mrefu.
Lakini unapokuja issue ya kitactic, unapotaka timu ipate kitu ndani ya mchezo, si ndio?
Matokeo
Yuko fiti Manula, si ndio?
Yuko fiti Pinpin.
Yuko fiti Pinpin Camara. Au tukae na watu wawili tu.
Hao wawili.
Au wawili tu. Yuko fiti kabisa, physical kit Aishi Manula. Yaani ni superb kabisa.
Yaani yuko timamu halisi.
Umenielewa? Alafu huyu Pinpin yani hatari.
Yuko timamu halisi.
Umenielewa? Hakuna kocha ambaye hatataka timu yake isicheze 11 uwanjani.
Okay.
Hayupo. Ndio maana pale Yanga alikuwa Nkomeni, Metacha, lakini Diarra yupo.
Msheri Diarra yupo.
Umenielewa? Utazunguka lakini Diarra yupo kwa sababu anakupa option ya wachezaji 11 uwanjani, na wakicheza wote timu pinzani itakuwa na wachezaji 10.
Ndio. Wote mnacheza kama timu.
Maana yake mtaonekana mna pengo.
Okay.
Ndivyo mpira ulivyo sasa ulivyo.
Okay, sawa. Yasiri Masudi, hebu njoo.